Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya tukiwa tunaangazia tatizo la pre-eclampsia. Daktari, tumezungumzia sana dalili, kina nani wako katika hatari, na hivi sasa kwa sababu muda umebakia mchache tu kabla tumalize, nadhani ingekuwa bora zaidi pia tuangalie ni kipi ambacho mtu anaweza kufanya, pengine yule ambaye yuko katika hatari ya kupata tatizo hili aweze kupunguza zile hatari, na iwapo tayari umeshapata tatizo hili, ni kitu gani unaweza kufanya kupunguza makali ya tatizo hili?
Swali mzuri sana kwa sababu kuna wale hakuna hakika kuwa ukitumia mbinu yoyote unaweza prevent hii preeclampsia, lakini unaweza punguza. Kuna wale watapunguza uwezekano wa kupata, ama kama watapata isikuwe severe sana, ndio mtoto aweze kutoka akiwa hai, ama hii preeclampsia isikuwe severe aweze kufika tuseme 37 weeks. So kwanza vile Ashley aliongea, unaanza na mapema. Kama tuseme uko na chronic hypertension, daktari wako anaweka dawa vizuri ndio hii pressure ikue better control, na kuna zile dawa mtu hawezi tumia akiwa na ujauzito ya aina ya pressure, antihypertensives. So dawa ibadilishwe, kama ni sukari ipimwe, kama ni uzito ama uzito wa mwili, ile weight ipunguzwe, mtu akuwe more fit, exercise inasaidia na kukula vizuri, zile chakula zinapunguza weight na kufanya mtu akuwe na afya mzuri. Alafu kutoka ujauzito, mtu akijua ako na ujauzito, akishafikisha wiki 12, kuna dawa mbili kwa research imeonekana inasaidia kupunguza makali, na hii ni ile junior aspirin ile Ashley alikuwa anasema alikuwa anatumia. Hiyo sana imeonekana kuwa inapunguza hiyo risk. Ingine ni calcium. Calcium ni sana sana unaweza ipata, inapatikana ikiwa calcium peke yake ama inaweza kuwa imechanganywa na vitamin D, na zote zinaonekana zinasaidia kidogo, zinasaidia kupunguza hii makali. Kuna wale watatumia na bado wapate preeclampsia, lakini inaweza kuwa haitakuwa severe vile mapema.
Okay. Ashley, upande wako pengine unaweza kulizungumzia vipi hilo?
Prevention. Venye tu daktari amesema, lakini mi naweza himiza wanawake waende hospitali kabla wapate
Ujauzito.
pregnancy, yeah? So uende uangaliwe kwanza, uone kama kuna any issue that can hinder a successful pregnancy. Kitu ya pili, hata ukiwa na hiyo preeclampsia, kuna support groups kama zenye sisi tuko nazo, yenye iko na wamama wenye wamepitia preeclampsia na wenye hata sahii wanaugua na preeclampsia. Saa zingine preeclampsia is ni very lonely na very discouraging, inaweza kuwa hivyo. Na so ukiwa na community ya wanawake wengine wenye wanaelewa kenye unapitia, unapata hiyo support hata ukiendelea na pregnancy, kuna hiyo support yenye uko nayo. Pia kuna ile education yenye tunapatiana kwa group kwa wenye probably hawana uwezo wa kufika kwa gynecologist au kitu kama hiyo, kuna hiyo information tunapatiana. In fact, between 2023 na 2024 wanawake 42 kwa group yetu wamepata mimba vizuri, na ni kwa sababu ya hiyo information tunashare kwa hiyo group yenye wanapata, wanajua kumbe nafaa kuwa nakunywa dawa ya aspirin, kumbe sifai kukaa kwa nyumba kama niko na blood pressure iko juu, kumbe nafaa kuenda nikiwa niko kwenye hatarini, nisiende kwa clinic, niende directly hospitali, kwa sababu wanawake wengi wanapoteza maisha on transit.
Wow.
Hiyo delay ya kupata care unafanya wanawake either wanapoteza maisha ama wanapoteza hata mtoto.
Okay. Joy kutoka Narok anasema niko na mimba wiki 30 lakini ikiwa 8 nililazwa, pressure ilikuwa chini na sasa hii nimekuwa nikibleed tangu mwezi wa 4, naambiwa mtoto wako sawa sawa. Nashindwa ni nini ndio itaweza kuwa shida.
Hiyo kubleed wakati mtu ako na mimba tunaitanga APH, postpartum hemorrhage, na inaweza kuwa ni placenta iko chini sana sana, hiyo ndio inakuanga sababu. Na kuna abruption, lakini abruption kuna ishara zingine, kwa hivyo ni mzuri aende aangalie. Lakini kuna wengine wana bleed kwa sababu hata cervical cancer, kuna wale wako na cervical cancer na Hajaangaliwa, ama wako na uvimbe kama polyp kwa cervix. Kwa hivyo daktari wake najua anaweza muangalia kwa cervix na amwambie na scan ifanywe, vile Ashley ameongea sana sana juu ya scan. Hapa scan, ultrasound scan ni mzuri ionyeshe sana sana ni nini, ni placenta ama ni cervix.
Sawa sawa. Huwa anasema nilipata mimba September last year ikatoka sababu nilikuwa na lower abdomen pain na mpaka leo sijawahi pata nyingine. Naweza kuwa na tatizo gani?
Anaweza kuwa ako na shida nyingine, labda ako na fibroids. Fibroids sana sana hazisababishi kukosa kwa mtoto unless sio fibroid iko ndani ya nyungu ya mtoto. Lakini kuna shida zingine, polyps, ama wakati alioshwa alipata majeraha, zile scarring kwa uterus. Ni mzuri tu aonekane. Kwa kuongea kwa simu anaweza kosa kujua sababu ile inachangia hiyo.
Okay. Maswali ni mengi hapa lakini muda wetu nao naona. Aha, okay. Kuna tatizo fulani hapa. Sijui lina pronouncewa vipi daktari. Oligo hydro
Oligohydramnios.
ndio hilo eh. Huyu mwingine anasema nimepoteza watoto watatu kutokana na hilo. Alafu kuna mwingine pia hapa bado ameliuliza kuhusiana na hilo, anasema Haya, nafikiri jibu tu hilo. Maana anasema mwache daktari atueleze preeclampsia ambayo inasababisha hiyo hali ambayo tumeitaja at the third trimester.
Oligohydramnios.
At first and second trimester pressure ilikuwa very normal.
Sasa oligohydramnios ni upungufu ya maji ile inazingira mtoto. Okay? Na hiyo maji sana sana inatokana na tuseme kutoka kwa mtoto na ni ishara ya vile placenta inafanya kazi. Kwa hivyo sababu yoyote inaweza fanya placenta isifanye kazi, ile tunaita placenta insufficiency, sana sana ikiwa ya kwanza inakuanga ni preeclampsia, aina yote ya hypertension na preeclampsia ikiwa juu, ama kisukari ama shida zingine zozote zinaweza fanya kukuwe na upungufu wa hii maji. Kwa hivyo huyu amepoteza watoto watatu na hiyo oligohydramnios inaweza kuwa labda ni sukari ama ni preeclampsia. Na preeclampsia sana sana ukali wa preeclampsia, kesi ya Ashley ni tofauti kidogo kwa sababu yake zote zilikuwa severe. Wale wako na preeclampsia ile si severe inaanzanga kujionyesha sana sana na wiki kutoka that trimester, kutoka wiki 28. Na ikiendelea kama mtu hajazalishwa hiyo maji itapungua. Kwa hivyo hiyo ndio uhusiano ya oligohydramnios na preeclampsia. Na ikianza kupungua, kwa sababu hiyo ni ishara mtoto apate ya kutosha. Hiyo ni sababu ya kuzalisha huyu mtoto aende akaishi aka grow nje ya uterus.
Sawa sawa, kuna mmoja amesema naomba tafadhali kama daktari anaweza kunipatia nambari yake ya simu.
Okay, nitampatia namba moja zangu 0745 55 2544. Nitasema kwa Kiswahili 0745 55 2544. Nimejaribu sana.
Hiyo kumaanisha hiyo 0745552544.
Kiswahili si lugha changu. 2544.
Haya, sasa kauli ya mwisho Ashley, pengine ungewaambia nini watazamaji wetu?
Ningehimiza wamama waende ku clinic mapema. Hata ukipata mimba, that is the first thing you need to do, uanze clinic mapema. Kwa wenye wamama wana suffer from preeclampsia, ni vizuri wa join maybe support group kama yenye tuko nayo ya kueleza wamama vitu mingi sana kuhusiana na preeclampsia na venye wanaweza jikinga. Kitu ingine ni maybe one of the things Zuri Nzilani Foundation pia inafanya ni kutrain on or building capacity for healthcare providers on respectful bereavement care. Wanawake wengi sana wanapoteza watoto kuhusiana na preeclampsia, na so tunafundishanga healthcare providers kuweza kujua venye ya kuongelesha mama, na pia hao because wanakuanga in a very stressful environment Kuweza kujiangalia pia.
Sawa sawa, nadhani kwa mengi zaidi pia wanaweza kukufata katika mitandao ya kijamii ambayo ni Zuri Nzilani Foundation.
Yes, Zuri Nzilani Foundation. Yes.
Iwapo mtu atakuwa anataka kupata support ya aina yoyote, unaweza kumfuata Ashley kule na mkaongea zaidi. Kutoka kwangu sina la kuongezea ila tu kusema asante sana kwa wote ambao pengine wako katika safari za ujauzito, tunawaombea na tunawatakia kila laheri. Lakini iwapo utakuwa unahisi kuna hali ambazo sizo za kawaida, huna budi ila kukimbia katika hospitali ambayo iko karibu nawe ili kuweza kumwona daktari akushughulikie. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema, kwa heri.